Lakini ukisoma Biblia utakuja kugundua kuna ahadi nyingi ya ufufuo inatokea. Siku moja Lazaro akafa, Yesu akaenda msibani. Watu hawakujua ni kitu gani kinatokea msibani. Alipofika akakutana na dada wa Lazaro, akamwambia usiogope, ndugu yako atafufuka. Yule dada akamjibu akamwambia, ndiyo, ninajua atafufuka kwenye ufufuo wa siku ya mwisho. Lakini Yesu akamtazama akashangaa, akasema, siongelei siku ya mwisho, ninaongelea leo, kwa sababu mimi ndio huo ufufuo na uzima.